Ndugu waandishi wa habari, tumeitana hapa kwa ajili ya kutoa taarifa ya mafanikio ya Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe kulingana na matukio mapya ambayo yamejitokeza katika mkoa wetu, hususani katika mji wa Makambako, ya uvunjaji wa madirisha na kupola vitu mbalimbali kutoka katika majumba ya watu. Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe kupitia kwa wananchi raia wema limeweza kufanikiwa kukamata watu wawili ambao wamefahamika kwa majina ya Emmanuel Alex Gakia alimaarufu Lasi. Huyu ni Mbena, ni mkazi wa Changalawe Mafinga, mkoa wa Iringa. Lakini na mtu wa pili ambaye tunamshikilia anaitwa Neema Joshua Lugala, miaka 26. Huyu ni mkazi wa Lumumba hapa katika mji wa Makambako. Kulingana na taarifa za raia wema, watu hawa wanajihusisha na matukio ya uvunjaji na mali mbalimbali zimepatikana kulingana na taarifa hizo. Mali zilizopatikana ni pamoja na TV 10. Katika hizo TV 10, nchi 63 ni moja, nchi 50 ni tatu, nchi 42 ni mbili, nchi 23 ni mbili na nchi 18 ni moja. Lakini vile vile amepatikana magodoro matano nchi mbalimbali, sabufa 10, spika zake 17, deki 3, mitungi ya gesi miwili, majiko ya gesi matatu, presha kuka moja, mashine ya kushonea masweta moja, guta Sinolei lenye namba MC 766 EMD moja ambalo na lenyewe ni mali ya wizi, vyombo mbalimbali vya ndani pamoja na remote control 9. Jeshi la Polisi linaendelea kufanya kazi kuhakikisha kwamba mji huu wa Makambako unakuwa salama, na mara upelelezi wa shauri hili utakapokamilika, basi watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani. Lakini jeshi la polisi linatoa wito kwa mtu ambaye amefahamika kwa jina la Goodluck Matandala. Huyu ndio mpokeaji wa mali hizi zote za wizi katika mji wetu wa Makambako. Ajisalimishe popote katika kituo cha polisi kilicho karibu yake kwa hivi sasa, lakini tutahakikisha kwamba tunamtia nguvuni na atafikishwa katika vyombo vya sheria. Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe linatoa wito kwa watu wote ambao wanajihusisha na masuala ya uhalifu. Jeshi la Polisi tuko macho na tutahakikisha kwamba kila anayetenda uhalifu katika eneo hili tunamtia nguvuni na kumtendea haki kwa kumfikisha katika vyombo vya sheria.
Kwa majina naitwa Jafet Isaya Ng'ang'ana, natokea Makambako, mtaa wa Jeshini. Nashukuru jeshi la polisi kwa operesheni zao, wamekamata vitu hivi. Kama kuna raia waje watambue vitu vyao, na tunawasihi watu wengine waache uhalifu.